Huku wengine 10 wakikamatwa leo katika barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu wakijaribu kuokoa wenzao waliokuwa wakisafirishwa baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi. Hii ni baada ya watu hao kukamatwa na mifuko 400 ya sukari gushi waliokuwa wakisafirisha kutoka nchi jirani ya Uganda. David Kasembeli na taarifa zaidi.
Mtu mmoja afariki dunia huku wengine 10 wakikamatwa kwenye mashambulio makali kati ya polisi na genge la majambazi katika barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu hii leo. Washukiwa hao walikuwa wakijaribu kuwaokoa wenzao waliokuwa wakisafirishwa na polisi kutoka kituo cha polisi cha Chwele hadi kituo cha polisi cha Kisumu, ambao walikuwa wamekamatwa kwa makosa ya kusafirisha magunia 400 ya sukari ya magendo kutoka nchi jirani ya Uganda. Lori ambalo lilikuwa limezuiliwa katika kituo cha polisi cha Chwele lilikuwa likisindikizwa hadi Kisumu chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa idara ya upelelezi ya jinai DCI na maafisa wa CIPU wakati lilishambuliwa na washukiwa hao. Mkurugenzi mkuu wa DCI George Kinoti alithibitisha kisa hicho na kusema kuwa afisa mmoja alishambuliwa na kujeruhiwa na genge hilo na kuachwa na majeraha kifuani na katika viungo vingine mwilini. Aidha, Kinoti aliongezea kuwa kwa bahati nzuri kikosi cha maafisa wa polisi kutoka Kakamega ambacho kilikuwa kikielekea Chwele kiliwapa usaidizi maafisa hao waliokuwa wakishambuliwa na kuwasaidia katika kuwakamata washukiwa hao. Washukiwa waliokamatwa ni Evans Ariko mwenye umri wa miaka 22, Geoffrey Ikasalion mwenye umri wa miaka 28, Dan Oure mwenye umri wa miaka 23, Thomas Ekisa mwenye umri wa miaka 24, Isaac Etiang mwenye umri wa miaka 21, Sami Olo mwenye umri wa miaka 21, pia David Otieno mwenye umri wa miaka 27, Simon Ogema mwenye umri wa miaka 24, Kelvin Kasala mwenye umri wa miaka 21 na Winnie Muriuki mwenye umri wa miaka 22. Magari tatu yaliyotumiwa na washukiwa pamoja na pikipiki yalikamatwa huku wengine wa washukiwa hao wakitoroka na wenzao 10 kukamatwa na kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega huku wakitarajiwa kufikishwa kizimbani wakati wowote kuanzia kesho. Ikumbuke kuwa mwaka jana mamlaka ya mapato ya Kenya almaarufu kama KRA iliwakamata washukiwa sita pamoja na mifuko 550 ya sukari ya magendo yenye thamani ya takriban shilingi milioni 2 huko Bungoma. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.
Naam.